توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي فليس
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Funguo za Riziki kwenye halaka ya 26, tukiwa tunaendelea kuyabainisha magrupu matatu yanayogawanyika kutokamana na ibada hii tukufu ya at-tawakkul ala Allah. Tumetaja grupu mbili leo, tukiwa tunaizungumzia grupu ambayo kwamba iliyoongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hatimaye ikawa ni yenye kutimiza masharti yaliyofungamanishwa na ibada hii ya at-tawakkul ala Allah. Ni grupu gani? Lakini ni grupu ambayo wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yao na kufanya asbab wakazitimiza sharti mbili. Mfano mzuri ni yule mwanamke aliyokuwa hoteli na bwanake na mtoto mchanga. Bwana akamwacha, akabakia mama na mtoto wake mchanga. Mtoto akaugua. Baada ya kuugua, mama huyo akaanza kutembea huku na kule, anatafuta msaada ili amsaidie mtoto wake. Alipokuwa ameshindikana kabisa hapa na pale, akaingia katika mswala kutafuta mawasiliano na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ghafla mama huyu anasikia mlango unagongwa. Akifungua mlango ni daktari amekuja na vibegi vyake na madawa yake. Anamuuliza, yuko wapi mtoto mgonjwa? Mama ameshangaa, ni nani aliyokuambia kwamba kuna mgonjwa hapa? Akamwambia, sina wakati mimi, fungua, nataka kuona na mgonjwa kwenda zangu. Mama akampitisha, akamwambia yuko ndani huko. Daktari akaenda akamtibu, akamaliza kazi zake. Mwisho anamtolea fatura, receipt, anamwambia kwamba pesa yako ni kadhaa. Mama yule anashangaa, mimi nimekosa pesa mbili za kumnunulia mtoto wangu dawa, nitoe wapi daktari? Daktari akamwambia yule mama, mambo yako ni ajabu kabisa, unapiga simu unaitisha daktari nyumbani, wewe huna chochote kumbe wewe. Mwanamke akamwambia kwamba mimi sijakupigia simu daktari, nimekupigia saa ngapi? Daktari akamwambia, kwani rumu yako hii ni namba 22? Mama akamwambia kwamba daktari, makosa ni yako, rumu yangu ni 21, 22 ni jirani yangu. Daktari alipoyakinisha kuwa makosa ni yake, akamsamehea yule mama. Hawa ndio wale ambao kwamba alosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu wao, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na yote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi Mwenyezi Mungu anamtosheleza. Bali hawa ndio wale ambao kwamba Qur'ani imewashuhudia wao kwa imani. Allah asema kuhusiana na sifa za waumini, wa ala rabbihim yatawakkalun, na utawapata siku zote hao kwa Mola wao ni wenye kumtegemea.
سيأتي به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي، ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن.
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na ibada hii tukufu na imani, hakika yake ni muweza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.